Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni Jumapili tulivu kabisa alasiri hii ya leo, ambapo nakuletea kipindi cha Kutoka Kanisani kutoka kigango cha Mtakatifu Salome Kana kilichopo parokia Kilungule hapa jijini Dar es Salaam. Katika kigango hiki hii leo wamepokea ugeni mkubwa kabisa, waimbaji wa kwaya ya Kristo Mfalme kutoka Katubuka kule mkoani Kigoma, ambapo wapo hapa jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuinjilisha kwa njia ya uimbaji. Misa hii takatifu inaongozwa na Padre Charles Kayumba, na mimi ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani ni mtayarishaji kipindi hiki Festus Makerubi, na kualika karibu tuweze kusali na Wakristo wa kigango hiki cha Mtakatifu Salome Kana hapa Kilungule jijini Dar es Salaam.
Bwana ametamalaki, nao mataifa watetemeka, naye ameketi juu ya makerubi, nayo nchi inatikisika. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Ametamalaki, nao mataifa
Mtazamaji, hawa ni waimbaji wa kwaya ya Kristo Mfalme kutoka parokia ya Katubuka kule Kigoma. Wapo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuinjilisha jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wamependeza kweli kweli.
Nayo nchi inatikisika. Bwana ametamalaki, nayo mataifa watetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nayo nchi inatikisika. Bwana ametamalaki, nao mataifa watetemeka. Ameketi juu ya makerubi.
Pendwa ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la misa katika Dominika hii ya 26 ya mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa leo anatoa hadhari kututahadharisha juu ya kutokuwatendea wenzetu ukarimu na wema katika maisha yetu, hasa pale tunapojaliwa kuwa na mali na vitu vya ziada. Katika somo la kwanza tasikia Nabii Amosi akiwakanya watu wa Yuda na Samaria kutokuitegemea mali hasa, lakini hasa warudi katika matendo ya adili ya kuwapenda Mungu na jirani. Ni hayo hayo leo tunahimizwa na sisi Dominika ya leo. Katika Injili Kristo anatoa simulizi la tajiri yule ambaye hakuwa na ukarimu hata kidogo kwa wenzie, hasa Lazaro ambaye alikuwa ni jirani yake wa karibu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kutumia yale anayotujalia mapaji yake hapa duniani yawafurahishe wenzetu na kutuletea uzima wa milele huko mbinguni. Kabla ya kutolea sadaka hii takatifu, tukiri dhambi zetu pale tunapokosa ukarimu kwa wenzetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kutoka kigango cha Mtakatifu Salomekana, waimbaji kwaya Kristo Mfalme kutoka parokia Katubuka mkoani Kigoma.
Ee Mungu, wewe unaonesha enzi yako kuu hasa kwa kusamehe na kuhurumia. Utumwagilie daima neema yako, tupate kuzishiriki baraka za mbinguni sisi tunaokimbilia ahadi zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Haya mtazamaji, kama unavyojionea kupitia runinga yako ya TBC, hivi sasa neno la uzima ndio linaletwa madhabahuni kufuatana na mila na desturi za Waafrika. Na kama unavyoweza kuona moto wa Roho Mtakatifu ndio unawaka juu ya vile vikapu, na vikapu vyenyewe haviungui kabisa. Biblia ikiwa juu, hakika inapendeza, na kitabu kitakatifu hiki ndio kinaletwa mbele na kitapokelewa na kiongozi wa misa hii ya leo ambaye ni Padre Charles. Na wanaoleta kitabu hiki cha Biblia katika madhabahu hii kama unavyoona ni waimbaji kwaya hii ya Kristo Kristo Mfalme kutoka parokia Katubuka kule mkoani Kigoma, ambapo wapo hapa jijini Dar es Salaam katika kuinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Padre Charles Kayumba amepokea kitabu kitakatifu cha Biblia na Wakristo wanafurahia neno la uzima ambalo litaletwa kwao punde. Somo la kwanza litasomwa na Charles Ludosha, ndiye atasoma somo hilo.
Somo katika kitabu cha Nabii Amosi. Somo katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 6 mstari wa kwanza wa 4 mpaka wa 7. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria. Ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya masemedari yenu. Ninyi mnaokula wana kondoo wa kundi na ndama waliomo zizini. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka marhamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Basi kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza wataokwenda utumwani, na kelele za machezo ya hao wanaojinyosha zitakoma. Neno la Bwana.
Nafsi yangu umsifu Bwana, nafsi yangu umsifu Bwana. Nafsi yangu umsifu Bwana, nafsi yangu umsifu Bwana. Nafsi yangu umsifu Bwana. Nafsi yangu, nafsi yangu umsifu Bwana. Nafsi yangu umsifu Bwana. Nafsi yangu, nafsi yangu umsifu Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utawa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeyaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehidimiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele milele. Amina. Neno la Bwana.
Somo la pili limeweza kusomwa na Lilumba Peter kutoka kigango hiki cha Mtakatifu Salomekana Parokia Kilungule hapa jijini Dar es Salaam, katika Jumapili ya kupendeza kabisa ambapo wageni kwaya ya Kristo Mfalme kutoka parokia Katubuka wapo hapa jijini Dar es Salaam wakiinjilisha neno la uzima.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro kuwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba unitume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia Wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, leo Dominika hii kama tulivyosikia katika utangulizi, Wayahudi walifikiria kwamba utajiri ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wengi wao waliomba na kutaka kuwa matajiri, na wengi walihusiana na matajiri, na pia walifikiria kwamba umaskini ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wengi walitumia mbinu, wakatumia hila kupata huo utajiri. Leo Nabii Amosi anawakemea matajiri waliokuwa katika Yuda na Samaria, wale ambao walitumia mali zao kuwanyonya maskini. Dominika iliyopita tulisikia walikuwa wanawadhulumu watu mali zao, wanawanunua maskini hata kwa jozi ya viatu. Na leo Kristo anatoa simulizi hili la Injili kuonesha jinsi gani mali inapotumika vibaya ni hatari kwa muhusika. Matokeo yake ni haya tuliyoyaona kwa huyu tajiri. Sasa anahangaika katika mateso, anahangaika katika moto wa milele. Ndugu zangu, hayo kwenye jamii yetu yapo hayapo? Hayo kwenye taifa letu yapo hayapo? Ndugu zangu, hata katika taifa letu, je, watu ambao wanaongoza kwa kuwadhulumu wenzao ni maskini matajiri? Mfano, watu ambao wanadhulumu wenzao mashamba, wanadhulumu wenzao ardhi kwa kisingizio cha uwekezaji na kadhalika, je, ni maskini matajiri? Watu wanaotuingizia bidhaa isiyofaa, bidhaa feki, madawa, vyakula, nguo na kadhalika, vitu vyote visivyofaa, ni matajiri au maskini? Watu ambao wanapora rasilimali za nchi, wanatumia utajiri wao kuihujumu nchi, maskini matajiri? Ndugu zangu, Agano la Kale limesisitiza sana juu ya kuwasaidia wahitaji. Soma katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3, sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 7. Naambiwa umsaidie maskini, upaswi kupola haki zake. Soma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 10 aya ya 2, msisitizo ni huo na adhabu zinazotolewa baada ya kupola haki za maskini. Na ukiangalia Kumbukumbu la Torati, hii sasa ni sheria. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 aya ya 14 ilisema unapomwacha maskini aende zake. Manake kulikuwa na mfumo wa utumwa. Ikipita miaka 7 unaruhusiwa kumwacha huru. Unapomwacha huyu maskini aende zake, usimwache mikono mitupu. Unapaswa kwenda kwenye hazina yako ya nafaka, ya ngano na kadhalika, umchukulie hazina, umpe baadhi ya mali zako. Unapaswa kwenda kwenye hazina yako ya mafuta umpe, ya divai umpe. Hiyo ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ilipaswa kuitimiza. Ndugu zangu, wajibu wa kuwasaidia maskini ulikuwa na faida. Tunaambiwa kwamba ilikuwa inatazamwa kama ni alama ya kumcha Mwenyezi Mungu kumsaidia maskini. Soma Tobiti sura ya 2 aya ya 6 utaona. Soma Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 31 hadi ya 30 hadi 31 utaona mambo hayo, 17 hadi 20 utaona pia Danieli, Nabii Danieli sura ya 4 aya 24 utaona kwamba ilikuwa ni turufu kwa mtu anayetoa sadaka kwa maskini. Lakini utaona Nabii Danieli anapokuwa utumwani Babeli, anamshauri mfalme Nebukadreza kwamba bana, kama unataka uwe salama katika ufalme wako, unataka uishi maisha mengi katika kutawala kwako, jambo la kwanza ni kutenda haki kwa maskini, lakini na kuwasaidia. Yule mfalme mpagani akakubali. Kwa hiyo ili jambo la kuwaonea huruma maskini na kuwasaidia ni wajibu wa kila mwamini, lazima uutimize huo wajibu vizuri. Kwa hiyo tukijua kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha hapa duniani, kuna furaha nyingine zaidi kuliko hii. Kitu kitakachokusaidia kwenda mbinguni ni kwamba jirani yako anaumwa, ukafika kumsalimia, ukamsaidia mahitaji anayoyataka. Unafanya kazi pale ofisini, mtu amekuja, umempa huduma inayostahili, unalizika na yale ambayo unapata. Hayo ndio yatatusaidia kwenda mbinguni. Ndio maana Kristo anasema, nilikuwa uchi ukanivika, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa mgonjwa gerezani ukaja kunitazama. Kwa hiyo mambo ya adili na upendo ndio turufu yetu ya kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapojaliwa mali, tuna wajibu wa kuwashirikisha wote wenye shida. Kwa kuwashirikisha wengine tunatimiza lile neno lisemalo, nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Tumuombe Mungu Baba atusaidie. Tuombe.
Tunakuomba Bwana uyasikilize maombi yetu, maombi yetu, tunakulilia utusikie.
Ee Baba Mungu, uzima wetu wa huko mbinguni utategemea ukarimu wetu wa hapa duniani. Utufungue mioyo yetu tuwaone wenye shida na kuwasaidia. Ee Bwana.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kigango cha Mtakatifu Salome kilichopo parokia Kilungule hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii ikiwa inaongozwa na Padre Charles Kayumba, na katika kigango hiki hii leo wameweza kupokea ugeni mkubwa kabisa, waimbaji wa kwaya ya Kristo Mfalme kutoka parokia ya Katubuka hapa Katubuka kule Kigoma, mwisho wa reli wanasema. Na hivi sasa mtazamaji, misa inaendelea. Hivi sasa ni wakati wa kutoa sadaka, na kwaya hii ya Kristo Mfalme inasindikizwa na wenyeji wao kwaya mbili, ambayo ni kwaya ya Mtakatifu Salome na kwaya ya Mtakatifu Don Bosco.
Ee Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu ikupendeze, nayo itufungulie chemichemi ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu, si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Salome msimamizi wa kigango chetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp, na askofu msaidizi Eusebio, pamoja na maaskofu wote, wakilelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Mtazamaji wa TBC1, chakula cha Bwana kipo mezani hivi sasa, na kama hukupata nafasi ya kuhudhuria misa ya asubuhi, basi Wakristo wa kigango hiki cha Mtakatifu Salome Kana kutoka parokia Kilungule hapa jijini Dar es Salaam wanakualika ujongee mezani umpokee Yesu wa Ekaristi aweze kuponya roho yako, aweze kuponya magonjwa yako. Waimbaji hawa wanaoimba wimbo huu wa zamani kabisa, Aulae Mwili Wangu, ni wageni waalikwa kwaya ya Kristo Mfalme kutoka parokia ya Katubuka kule mkoani Kigoma, ambapo wamefika hapa jijini Dar es Salaam kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwa njia ya nyimbo.
Bwana Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami unilishe mwili wako na kuninywesha damu yako nipate uzima. Bwana Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami unilishe mwili wako na kuninywesha damu yako nipate uzima.
Mtazamaji, unaweza kuona Yesu anavyohubiriwa kwa mila na desturi za Kiafrika. Unaweza kuona mama akipiga chombo hiki chungu pamoja na kiti, lakini kinatoa sauti tamu sana ya kumsifu Mungu. Mtazamaji, hakika hawa ni waimbaji kutoka Kigoma, kwaya Kristo Mfalme Katubuka, naye anatabasamu kabisa, hakika inapendeza.
Bwana awe nanyi. Bwana awabarikie na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, imekuwa ni Jumapili njema kabisa, Jumapili ya baraka, ambapo tumeweza kusali na Wakristo wa kigango cha Mtakatifu Salome Kana kilichopo parokia ya Kilungule nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Waimbaji hawa kwa nyuma yangu kama unavyoona ni wageni kwaya waalikwa hawa, kwaya ya Kristo Mfalme kutoka parokia ya Katubuka kule mkoani Kigoma, Wapo jijini Dar es Salaam wakiinjilisha habari za mwana wa Mungu aliye hai. Kwa namna ya pekee waimbaji hawa wameshirikiana na wenzao wenyeji kwaya ya Mtakatifu Don Bosco, vile vile kwaya Mtakatifu Salome kutoka kigango hiki cha Mtakatifu Salomekana hapa jijini Dar es Salaam. Misa imekamilika ikiwa imeongozwa na Padre Charles Kayumba. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, ikiambatana kwa chache kabisa na waimbaji hawa. Nasema tupendane.
Mimi naitwa Christina Rajabu, nilizaliwa Kongo Kinshasa, juu nilipenda Tanzania ndio nikae. Lakini nimefika Tanzania wakanipokea Bakristo hapa, niko Mkristo na mimi.
Oh, safi sana. Hebu imba kidogo kabla hatujafunga kipindi chetu, imba kidogo hapo, imba sijui wewe, imba.
Wimbo gani wenyewe unataka? Ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe Mungu wa ushindi, ni wewe. Ni wewe, wewe mwema wa baraka, ni wewe.
Haya, haya.
Nitakusifu milele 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 milele.
Haya. Mwisho kabisa, umefika jijini Dar es Salaam, unawaambia nini watazamaji wa TBC1 kutoka Kigoma leo kwa Dar?
Yaani kwa kweli na furaha kubwa sana, japo mimi ni mtoto wa Kibongo hapa hapa. Lakini nilienda Kongo, nimejifunza Kikongo, najua lugha zote, Kibembe najua, Kifipa najua, Kitongwe najua, uli mpoa mjango.
Wow.
Leta habari.
Naitwa Flaviana Maulidi Mpagaze.
Habari za Kigoma.
Za Kigoma ni nzuri, tunafurahi kwa kukaribisha kwenu.
Haya, waimbaji wakatubuka, nini hasa lengo kubwa umefika hapa jijini Dar es Salaam siku ya leo?
Sisi tumekuja kwa ajili ya kurekodi nyimbo zetu, kwa ajili pia ya kuinjilisha, lakini pia kwa ajili ya kuwasogeza watu kwa ajili ya kumtumaini Mungu na kumpenda Mungu kwa ajili ya njia ya uimbaji.
Naitwa Agnes Joshua ya kwanza.
Sauti ya ngapi? Una furaha vipi kufika jijini Dar es Salaam siku ya leo na kuhubiri kwa njia ya uimbaji?
Yaani mimi nimefurahi sana kwa kweli. Kwanza tumelishwa neno la Mungu vizuri, tumetumikia neno la Mungu, yaani kwa kweli na amani moyoni sana.
Leo nimefurahi sana kwa kuwa tumeinjilisha kupitia kuimba.
Kwa vizuri. Nini? Hebu piga kidogo hiki.